As you know, huu ni mwisho wa mwaka 2021. So tunaenda kumaliza mwaka 2021, tuingie mwaka 2022. Muombe sana Mwenyezi Mungu unapopanda hivi vyombo vya moto. As you know, mwishoni mwa mwaka kuna kuaga na purukushani za hapa na pale. So muwe makini sana mnapokuwa barabarani, lakini pia mtangulize Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu ambacho unakifanya, ili ajali kama hizi basi zikupitie kando. Shilole leo hii amepata ajali ya gari. Hiyo ni habari mbaya, lakini good news ni kwamba watu wote walikuwemo ndani ya gari hilo wametoka salama kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Shilole ameshare na sisi video inaonyesha ajali ya gari hilo ambalo walikuwa wamepanda, kama unavyoona, alafu akaandika Mungu ni mwaminifu siku zote, akaweka emoji za kushukuru, asante sana Mungu, tumetoka salama, asante, tumetoka salama. Gari ndo kama hivyo unavyoliona limeharibika kweli kweli hapo mbele ya Rono, ilikuwaje kuwaje? Endelea kukaa nasi, tutakupa taarifa zaidi na zaidi kadri tutakavyopata. So Shilole amepata ajali ya gari, lakini good news ni kwamba watu wote ambao walikuwemo ndani ya gari hilo wametoka salama kabisa. That's why pale mwanzoni nimewaambia kwamba huu ni mwisho wa mwaka, na mwisho wa mwaka huwa unakuwa na mambo mengi kidogo. So jitahidi kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu ambacho unakifanya, jitahidi kuwa makini unapoendesha hivi vyombo vya moto. Vyombo vya moto havina mjuaji wala havina mjanja. Fuata sheria zote za barabarani ili tupunguze ajali kama hizi, hasa hizi zinazotokana na uzembe wa madereva. Lakini pia kumtanguliza Mungu ni jambo la kwanza. Mungu kwanza, mengine baadaye. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.